Vile vile.
Ni maonyesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea kutaradadi ama kupendeza ndani ya jiji la Dodoma. Channel 10 kama kawaida yetu tuko kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea katika maonyesho haya. Tunapita banda kwa banda kwa lengo la kuzungumza na washiriki ambao wameshiriki katika maonyesho haya. Muda huu ambao ninazungumza na wewe mtazamaji wetu, niko katika banda la Bodi ya Bima ya Amana ambao wako hapa kwa lengo zima la kuwapa elimu wadau wa kilimo, wadau wa mifugo, lakini pia wadau wa uvuvi. Na hapa niko na mkuu wa kitengo cha uhusiano wa umma na mawasiliano kutoka Bodi ya Bima ya Amana. Ataenda kutueleza nini ushiriki wao katika maonyesho haya, lakini kitu gani hasa wamewaletea wadau wa kilimo katika maonyesho haya. Karibu zungumza na Watanzania ambao sasa hivi wanakutizama kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Wanatamani kufahamu ninyi kama Bodi ya Bima ya Amana mmekuja na nini katika maonyesho haya, lakini pia kwa yule ambaye hajui kabisa Bodi ya Bima ya Amana ni nini, naomba umueleweshe kidogo.
Asante sana. Kama ulivyosema, anaitwa Lwaga Mwambande, mkuu wa kitengo cha uhusiano wa umma na mawasiliano wa Bodi ya Bima ya Amana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya umma ambayo imeanzishwa toka mwaka 1994 ikiwa na wajibu wa kukinga amana za wateja katika benki na taasisi za fedha. Hii bima tofauti na bima nyingine, wanachama wetu sisi ni benki na taasisi za fedha ambazo zinapokea amana za wananchi. Benki hizo na taasisi za fedha zinachangia katika mfuko wa bima ya amana ambao sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tunausimamia kwa lengo la kuhakikisha kwamba endapo benki ikifa, basi wateja wa ile benki waweze kurudishiwa fidia ya bima ya amana. Kwa hiyo pamoja na kutunza huo mfuko, pia tuna jukumu la kufanya uwekezaji ili mfuko huo uweze kukua na kuweza kukabili changamoto ambazo zinaweza kujitokeza endapo benki ikifa. Jukumu lingine ambalo Bodi ya Bima ya Amana inafanya ni jukumu la ufilisi. Pale ambapo Benki Kuu ya Tanzania inaiteua Bodi ya Bima ya Amana kama mfilisi wa benki ambayo imekufa, basi tunaendesha zoezi la ufilisi. Na kwa sasa tunaendesha zoezi la ufilisi wa benki 9 ambazo zilifungwa kati ya mwaka 2000 na mwaka 2018. Zoezi la ufilisi ni zoezi linachukua muda kutokana na kwamba tunakusanya mali na wakati mwingine unakuta kunakuwa na masuala mengine ya kisheria. Na kwa sasa tunatoa wito kwa wateja 428 wa FBME kati ya wateja 1414 ambao hawajajitokeza kabisa kuweza kuchukua fedha zao. Tunaomba wajitokeze kupitia ofisi za Benki Kuu, Bodi ya Bima ya Amana zilizopo Benki Kuu Dar es Salaam na zingine ziko Benki Kuu Dodoma, lakini pia katika ofisi ya Benki Kuu Zanzibar, ili waweze kujaza fomu na kurudishiwa pesa zao zote. Jukumu lingine ambalo Bodi ya Bima ya Amana inafanya ni jukumu la kupunguza hasara kwenye benki. Badala ya kusubiri mpaka benki ife halafu sisi tulipe fidia, kuanzia Julai mwaka jana, sasa tuna jukumu la kupunguza hasara kwa benki ambayo inapitia changamoto, pengine ina matatizo ya ukwasi, na kwa jinsi Benki Kuu ikikagua na kuona kwamba ikipatiwa pengine kiasi fulani cha fedha inaweza kurudi kwenye hali ya kawaida, Bodi ya Bima ya Amana tutashirikiana na Benki Kuu ama tutaikopesha hiyo benki ambayo inapitia changamoto fedha ili irudi kwenye uzalishaji wa kawaida na kutowaletea bughudha wananchi, ama tutaidhamini ichukue mkopo irudishe shughuli zake kama kawaida na iendelee na biashara kama kawaida. Kwa ujumla, wanasema kupunguza hasara ni nafuu zaidi kuliko kulipa fidia. Kwanza, kwa kupunguza hasara, matumizi ya mfuko wa bima ya amana unakuwa mdogo, lakini pia hakui na bughudha yoyote kwa wateja wa benki husika. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, wafugaji, wakulima, wavuvi katika maonesho ya Nane Nane Dodoma, lakini pia kuwahimiza kwamba mnapofanya shughuli zenu za uzalishaji, wekeni fedha benki mkijua kwamba tayari kuna kinga ambayo inatolewa na Bodi ya Bima ya Amana, na kwamba endapo benki yenu itapata shida, Basi nyie mtarudishiwa fedha zenu. Karibuni sana Nane Nane, karibuni mpate elimu, tunzeni pesa zenu katika benki na taasisi za fedha ambazo zimesajiliwa. Bodi ya Bima ya Amana, tunakinga amana yako.
Ningependa kufahamu, sio wakulima wote ama wafugaji ama wavuvi ambao wanauelewa na masuala ya bodi ya bima ya Amana. Ni kwa namna gani mnafanya efforts gani kuhakikisha kwamba wakulima karibia wote wa Tanzania na wafugaji, lakini pia na wavuvi wanaijua bodi ya bima ya Amana, lakini pia wanafikiwa kwa ukaribu zaidi?
Asante sana kwa swali lako zuri. Pamoja na kushiriki kwenye maonesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa yanayoandaliwa hapa nchini, lakini pia katika mpango kazi wetu tuna utaratibu wa kutembelea maeneo mbalimbali. Tumeanza kwa mfano mwezi Mei tulikuwa Aprili na Mei tulikuwa katika mkoa wa Singida, ambako kule tukienda tunakutana na wananchi, tunakutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, tunakutana na wafanyakazi wa serikali, tunakutana na wananchi kwa kupitia roadshow, wananchi kwenye maeneo yao, na tunatoa elimu kuhusu Bodi ya Bima Amana. Na kikubwa ambacho tunawahimiza wananchi ni kuhakikisha kwamba wanapopata pesa, kwanza kupata pesa ni jambo kubwa sana, yani ni jasho la damu mtu anatoka, kwamba unapopata pesa zako basi uwe na namna nzuri ya kuzitunza badala ya kuweka kwenye maeneo ambayo yanaweza kukusababishia hasara. Na kwa kweli tunaona mwitikio ni mzuri, tunakutana na vikoba, wanawake hasa wanaweka pesa zao kwenye vikoba, kwamba badala ya kuweka kwenye vibubu basi waweke fedha benki, kwa kuna usalama, lakini pia kuna kinga inayotolewa na Bodi ya Bima ya Amana. Na mpango huu ni endelevu. Tulikuwa Singida mwaka huu wa fedha, tunatarajia kutembelea maeneo mengine katika nchi yetu, na tunalenga zaidi maeneo ya pembezoni.